MCL Digital.
Nini kinatokea
Katika ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa Lumumba jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Humphrey Polepole, ni katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Leo, siku ya leo, kama ambavyo ni ada ya siku zingine zozote ambapo katika chama chetu tunapokuwa na habari ambayo tunapenda kuujulisha umma, basi hushirikiana na wanahabari ili waweze kuifikisha habari hiyo kwa umma wa Tanzania, lakini pia kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Huko msemo mjini hapa unasema mambo ni mengi na muda ni mchache. Leo hii nimepata taarifa kutoka kwa maafisa wetu hapa katika ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi Lumumba kwamba tumepata mgeni, na mgeni huyu ambaye ameshafika katika jengo hili la ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi, nina hakika analo la kusema. Kwa hiyo nimkaribishe sana mgeni ambaye amefika siku ya leo katika ofisi za Chama cha Mapinduzi ili tumsikilize. Karibu sana kiongozi.
Asante.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Kweli ninakubaliana na msemo unasema mambo ni mengi na muda ni mchache.
Ni mchache.
Ndugu Mashinji, katibu mkuu mstaafu wa chama cha Mbowe, mimi hupenda kutumia hivi.
Ndio. Ndio.
Bado mimi bado nina shauku kubwa, lakini ninasema nimehemewa. Karibu sana katika ofisi ndogo za Chama cha Mapinduzi. Karibu sana sana sana. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Ninafahamu ya kwamba Watanzania wana shauku kubwa ya kulikoni, na kabla sijakuruhusu kusema, niseme tu jambo moja kwamba uongozi wa awamu ya tano wa Chama cha Mapinduzi unaamini katika msemo wa maendeleo hayana chama, na msingi huu ameuweka bayana ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akimaanisha inapokuja katika masuala ya maendeleo ya watu wetu wa Tanzania, itikadi za kisiasa hazipaswi kuwa kikwazo cha kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Itikadi za kisiasa hazipaswi kuwa kikwazo cha kuchelewesha sisi kama taifa kupiga hatua. Ninapokuona umekuja kwenye ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi, binafsi ukiniuliza mimi kama mtu, lakini pia kama sehemu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi taifa, ninapata faraja kubwa ya kwamba siku hadi siku wako watu ambao wanaelewa ya kwamba hapa Tanzania hakuna malaika, lakini hapa Tanzania wako watu wenye dhamira njema ya kuleta maendeleo kwa Watanzania, na tunakuwa tunauelewa mmoja wa pamoja ya kwamba Watanzania wanatakiwa wapige hatua ya maendeleo, na tukiwa na uelewa huu mmoja kwa pamoja tutapiga hatua kwa haraka.
Asante sana. Ndio.
Nikasema tu nitoe maneno ya utangulizi, lakini nikwambie kwa hakika, kwa niaba ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tumefurahi, tumefurahi, tumefurahi sana. Karibu sana, kulikoni? Unajua mara CCM ina mambo yake fulani. Umependeza sana na hongera sana, hongera sana.
Nashukuru. Asante sana.
Na mimi nilikuwa najaribu tu kusema ya kwamba mimi nimefarijika sana, na mimi naweza kuweka maneno mengi, lakini leo najikuta tu nakosa na maneno. Mimi nikuhakikishie kwa niaba ya wakuu wa chama wakiongozwa na ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wake wawili, katibu mkuu wetu ndugu Bashiru Ally Kakurwa, kwa niaba yao na kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mimi siku ya leo nimekupokea rasmi. Karibu sana Chama cha Mapinduzi. Na hivyo sasa ninaelekeza ngazi zinazofuata waweke utaratibu mahususi wa kukusajili wanachama wako kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu ambazo tumejiwekea.
Asante sana.
Nikupongeze sana, nikwambie daktari, kama ambavyo umeeleza vizuri sana, nchi hii inahitaji watu wengi zaidi ambao wana uchungu na maendeleo ya Tanzania, ambao wanatambua ya kwamba tumechelewa. CCM imepewa dhamana kipindi hiki na Watanzania itoe maendeleo. Basi tukiungana kwa pamoja tukapiga hatua kubwa, nina hakika kwa maelezo haya umesema Tanzania itapiga hatua kwa haraka na yale maendeleo ambayo Watanzania wanayatarajia yatafika mapema zaidi. Nikupongeze tena na tena na tena sana. Karibu sana Chama cha Mapinduzi, tuko pamoja na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Asante sana.
Asante sana.
Asanteni sana ndugu wanahabari.
Niwatakie siku njema. Asanteni sana.
Subscribe MCL Digital.